Kazi za uchambuzi, warsha na vikao vya kujadili utekelezaji wa maazimio kwa lengo la kuhakikisha kuwa wadau wanatekeleza maazimio kama yalivyoainishwa katika warsha zilizofanyika. Aidha, ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo imefanyika katika kipindi husika ambapo jumla ya miradi tisa yenye thamani ya shilingi bilioni 4 milioni 676 laki 7 38 123 na senti 99 ilifuatiliwa. Pia TAKUKURU imeshiriki katika ukaguzi wa miradi 35 kabla na wakati wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru 2021. Miradi hiyo ilikuwa yenye thamani ya shilingi milioni 35 laki 5 420 497 na 68, ambapo kati yake miradi 38, miradi 32 ilizinduliwa na kiongozi wa mbio maalum za Mwenge na miradi mitatu haikuzinduliwa na kiongozi huyo. Miradi hiyo ambayo haikuzinduliwa au kuwekewa jiwe la msingi, TAKUKURU mkoa wa Tabora imeanzisha uchunguzi wake. Uchunguzi na mashtaka. Katika kipindi husika, TAKUKURU mkoa wa Tabora imepokea jumla ya malalamiko 54 ambayo kati yake 29 yalikuwa na viashiria vya rushwa na 25 hayakuwa na viashiria vya rushwa. Aidha, watoa taarifa 13 walipewa ushauri kulingana na malalamiko yao na malalamiko 12 yalihamishiwa kwenye idara zingine kwa ufuatiliaji zaidi. Pia katika dawati la uchunguzi kazi zifuatazo zilifanyika. Tumekamilisha majalada ya uchunguzi nane, tumefungua kesi mpya saba mahakamani, kesi nne zimetolewa maamuzi na mbili kushindwa na mbili kushinda. Kesi zilizoshindwa, taratibu za kukata rufaa zinaendelea.